Nataka leo tuzungumzie yule aina ya mwanamke ambaye unamfukuzia kwa muda mrefu sana, tena unakuwa na matumaini kwamba nitampata, nitampata. Na wakati mwingine anakuja kabisa, yaani unaona huyu nitampata tu, ila mwisho wa siku unashangaa miaka inaenda, miezi inakatika, siku zinasonga mbele, umpati. Anakuwa kama vile anakurusha roho fulani hivi. Kwa hiyo basi tutakwenda kuangalia tabia za mwanamke mchoyo. Utajuaje kama huyu mwanamke ni mchoyo? Utajuaje kama huyu mwanamke ambaye atakunyima, yani unamfukuzia lakini mwisho wa siku hautaambulia chochote. Hatari sana bwana. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unanisikiza hizi, nikwambie kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako, burudani pia. Kwa hiyo ikiwa hivi vyote ni muhimu, basi hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Mimi ni Juma Ngoma, twende sawa tuangalie leo tabia ambazo anaonyesha mwanamke ambaye, mwanamke mchoyo, mwanamke ambaye unamtongoza kwa muda mrefu sana lakini atakusumbua tu, hautambulia chochote. Huyu ni mwanamke ambaye tunasema kwamba anakuwa anatengeneza heshima kubwa sana kwako. Ni mwanamke ambaye yani anakuheshimu katika kiwango ambacho yani kama vile anakuchukua kama kaka yake fulani au kama baba yake, yani anakutreat vile kiheshima. Na mwingine anaweza akafikia tu hata anakuamkia kabisa, shikamoo bro bwana. Yani hata kama hakuamkii lakini kuna ile heshima, au kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya. Let's say labda umemshika sehemu ambayo sio salama kidogo, anaweza kuambia jiheshimu bwana, jiheshimu. Yani ile anataka kuwe na heshima kubwa sana kati yenu. Basi tambua kwamba mwanamke ambaye anaonyesha dalili hii, huyu ni msumbufu na itakuchukua muda mrefu, na si ajabu kwamba utamkosa kabisa kwa sababu ni mchoyo. Anakunyima huyu. Lakini kitu kingine ambacho au tabia nyingine ambayo anaweza kaonyesha mwanamke wa namna hii ni kwamba anaonyesha yupo karibu na kila mwanaume. Hii tabia anaonyesha kila mwanaume yuko naye karibu. Yaani mbali na wewe, wewe anaweza akawa na wewe akakukumbatia kama kawaida, akakukiss, yani anaonyesha yuko karibu sana na wewe, lakini akitoka hapo atakuja labda Alfred naye atamkumbatia vile vile, atamlaki kama alivyofanya kwako. Yani kila mwanaume ambaye anakutana naye yuko naye peace, ana hug kila mwanaume, ana kiss na kila mwanaume, yani kama msela fulani hivi. Basi tambua kwamba aina hii ya mwanamke ni mwanamke ambaye ni mchoyo, atakusumbua sana na unaweza usimpate kwa sababu ile tabia anatengeneza vile tabia ili kujiprevent, ili kujikinga. Akiwa na wewe, akiwa na yule, anaonyesha yuko happy. Kwa hiyo mwisho siku wewe unaweza ukapata labda ile tuseme wivu kwamba mbona anafanya vile na mtu fulani. Kwa hiyo utajikuta tu automatically ile hamu ya kuendelea kumfuatilia inakufa, anakuwa amekunyima kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni aina ya mwanamke ambaye ni mchoyo, tabia anaweza akaitumia. Lakini tabia nyingine ambayo anaweza kaionyesha mwanamke ambaye ni mchoyo au atakunyima au ambaye hakutaki, yani kimapenzi, sawa, hataki mshiriki mapenzi. Huyu ni mwanamke ambaye anataka mfatane kila wakati, kila mahali, yani kila mahali anataka mwe pamoja. Huyu ni mwanamke ambaye anakutengenezea mazingira kiasi kwamba unaweza ukasema yeye huyu ni wa kwangu kabisa, huyu atanikubali. Lakini mwisho wa siku kumbe hiyo ni technique rafiki yangu tunaita anakuweka kwenye friend zone. Sasa akishakuweka kwenye hii friend zone ufurukuti. Ufurukuti kwa maana kwamba kila mahali anataka muwe pamoja.
Lakini katika kuwepo kwenu pamoja utashangaa kwamba kuna vitu ukivifanya au ukitaka kwenda nje, ukitaka kuvuka mipaka fulani, anarudi kule kwenye kutengeneza ile heshima. Na basi acha bwana, wewe usifanye hivyo bwana. Kausha, kausha. Acha bwana wewe msela wangu na nini. Kwa nini wakunifanyia hivyo sijui nini. Hata ukitaka ukisema urushie voko anakuambia acha utani bwana. Yaani anakuwa anakuchukulia poa fulani hivi, lakini licha ya kufanya hivyo anakuwa ni mtu ambaye anakuganda kila mahali, anataka mwende wote. Yaani mnakuwa ni marafiki marafiki kupindukia. Huyu ni mwanamke ambaye hii ni aina ya uchoyo ambaye akatumia na inaweza ikakugharimu hata miaka kadhaa hujampata na usimpate kabisa. Japokuwa mpo naye kila mahali mnapoenda, mpo kama kumbi kumbi mnafuatana, lakini nakuhakikishia huyu mwanamke hauwezi kumpata kwa sababu tu ni mbinu ambayo anaitumia ili aweze kukuweka mbali. Lakini mbinu hii pia ya kukusogeza karibu, kuwa na wewe kila mahali, ni mbinu ambayo anaitumia pia kujikinga na wanaume wengine, wale wanaume ambao tunasema wakware. Yaani anajua kwamba akiwa karibu na wewe muda wote, basi kuna wanaume wengine wataogopa kumtongoza kwa kujua kwamba wewe ni mtu wake. Umeona hiyo kitu? Hatari sana. Kwa hiyo anatengeneza mazingira kwamba watu waanze kuvuta ile picha kwamba wewe una mahusiano naye. Kwa hiyo watu wakishajua kwamba una mahusiano naye, sio rahisi wale wanaume wengine kumtongoza. Lakini pia hata kama mnatembea pamoja, mnaongozana, si rahisi mwanaume mwingine kumuita, kumsimamisha aongee naye wakati anaona yupo na mwanaume. Mwanaume mwenyewe ndio wewe. Kwa hiyo wewe naye unaweza ukavimba kichwa ukaona kwamba sasa hapa huyu mimi ndo kidume mwenyewe, lakini kumbe mwenzio anakuchora tu, na utamaliza miaka, utamaliza soli ukifuatilia fuatilia, ila huwezi kumpata kabisa. Sasa hebu labda nikusaidia hapa suluhisho la kitu gani ambacho unaweza ukafanya unapokutana na mwanamke wa namna hii, mwanamke mchoyo, mwanamke ambaye anatumia mbinu hizi za kukuweka katika friend zone ili uweze kushindwa kumpata, sawa? Kwa hiyo mbinu ambayo tunaweza ukaitumia hapa kwa haraka haraka, tunasema kwamba kama ametengeneza ile hali ya kukuheshimu kupita kiasi, yani anaonyesha anatengeneza heshima, kitu cha kwanza unatakiwa kuivunja hiyo heshima. Hakuna namna, vunja hiyo heshima. Na kwa mwanamke ambaye sio mchoyo, tunasema mwanamke ambaye anahitaji muwe katika mahusiano, hata kama zamani alikuwa anakuamkia, yani shikamoo kaka au shikamoo nini, kwa sababu anakutaka, utaona ile shikamoo inakata. Yani maana anatengeneza mazingira ya kuvunja kwanza ile heshima ili uwe karibu naye, sawa. Huwezi ukafanya mapenzi na mtu ambaye unaheshimiana naye kihivyo. Huwezi ukafanya mapenzi na kaka yako, huwezi ukafanya mapenzi na baba yako, sawa. Kwa hiyo ile heshima ni lazima ipotee kwanza, mvunje ile heshima, mwe ni watu ambao hamuheshimiani kihivyo. Kwa hiyo mkiwa hamuheshimiani inakuwa ni rahisi zaidi hata kuvuliana nguo, sawa, kwa sababu si mmeshachukuliana nyote, kitu kama hicho, sawa damu yangu. Oh jamani, lakini vile vile ili kuvunja hii friend zone au kutoka katika huu mlolongo ambao wa huyu mwanamke ambaye anakuchoresha tu, hataweza kukukubalia, jaribu kuvunja ule ukaribu. Kama anatengeneza namna ya kuwa karibu sana na wewe, hebu akikuita kwamba sijui twende sehemu fulani, mwambie nenda tu mwenyewe. Yanaanza kumkataa kwamba sijui nini, nenda tu bwana. Na pia tengeneza hali ya kutokupatikana, yaani sio mtu ambaye anapatikana patikana kila wakati. Jaribu kumvunja ule urafiki uliopitiliza, alafu ukishavunja sasa ingia moja kwa moja, elekeza lengo lako kwa bwana, mimi lengo langu ni hivi na hivi na hivi. Kama hataki achana naye, lakini kama anataka na yeye anaweza akachukua muda mrefu, baadaye akakumisi labda ule ukaribu wenu, na akaona bora tu atimize lile sharti la kuwa na wewe ili aweze kuendelea mbele zaidi na hayo mahusiano. Lakini kama hakutaki kabisa, Kile kitendo cha kuvunja ule ukaribu, kuvunja ile heshima, utaona moja kwa moja anachukua time yake. Kwa hiyo ni vizuri akaenda zake tu, ni vizuri akaachana na wewe kihivyo kuliko kuendelea kukuchoresha wewe ukadhani kwamba utapata, mwisho siku ukaambulia patupu. Sawa damu yangu eh. Bwana, bila shaka utakuwa umejifunza kitu kutokana na hii tabia ya wanawake ambao wanakuwa nayo ya kukuweka katika friend zone. Unaweza ukaniambia kwenye comment hapo ni kitu gani ambacho umejifunza au ni kitu gani ambacho umefurahia zaidi kwenye darasa hili. Mimi ni Juma Ngoma, tukutane tena katika madarasa yanayokuja. Asante sana kwa kunisikiliza.